Kwenye hii safari ya kiroho hii lazima uwe na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na watu ambao ukisema raba saka siki amanda wanaelewa unachosema. Lazima uwe na watu ambao ukiingia kwenye mifungo siku 3, siku 7 kavu, they understand what you're doing. Lazima uwe na watu ambao ukichukua mshahara wako wote ukautoa kwenye madhabahu, they understand about sacrifice, they understand about kujidhabihu, they understand about spiritual tithing, they understand about offerings. Lazima ujizungushe na lazima uwe na wenzako. Ayayayaya. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipofanya nini? You read your Bible. Kuwa na watu ambao ukimwambia tuamke saa 9 usiku, kuna vita ya kiroho napambana nayo, they understand what you are going through. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu kile cha Wakorinto, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwenye Kiingereza akasema bad company corrupts good character. Manake if you surround yourself with the wrong company, you are going to destroy your spirituality. Ukijizunguka na watu ambao they are not of the same company, watu ambao sio wenzako, you are going to destroy your spirituality. Hallelujah. Hallelujah. Na ndio maana mshumaa ukiwa umezimika, hauna moto, wewe unachotakiwa kufanya, tafuta tu mshumaa mwingine unaowaka, alafu sogeza huo mshumaa uliozimika hapo, na wenyewe utaanza kuwaka tu. Oyayaya. Ukiweka kuni jikoni zikiwa zinawaka moto namna hii, alafu ukatoa kaukuni kamoja ukakaweka pembeni, kale kaukuni katazimika, lakini ukikaleta ukakaweka na kuni nyenzake, na kenyewe katashika moto na kata. Ayayaya. Mwangalie jirani yako, mwambie usikae mbali na mimi, unahitaji moto nilionao. You need the fire that I have. You need the fire that I have. I have the fire of the Holy Ghost, and you need that fire.